For tomorrow to be controlled by wise men.
Wakati ambapo kesho itawaliwa na watu wenye werevu.
The Bible says when Jesus was born,
Biblia inasema wakati Yesu alizaliwa, Haikuwa ni usiku wa manane.
it was not midnight. Before midnight,
Kabla usiku wa manane,
so that the wise men could see his star.
ili ya kwamba watu werevu Wangeweza kuona nyota yake.
The star of Herod the king.
Nyota ya Herode mfalme.
The king lost his star
Mfalme aliona nyota yake katika usiku, na ile nyota ya utawala Ikamwendea Yesu usiku wa manane.
in the night, and the star of rulership went to Jesus in the midnight. That is when you lost it.
Hapo ndipo ulipotezea,
When you are sleeping.
Ulipokuwa umelala.
Imagine Delilah put the head of Samson on her thigh and sang a lullaby.
Hebu fikiria, Delila akamweka kichwa cha Samsoni kwenye mapacha yake Na akaimba wimbo wa usingizi, na Samsoni akalala, Akalala.
And the man slept and slept. And Delilah called the man with the razor blade to shave him.
Na Delila akawaita watu na kijembe wapate kumnyoa.
When he woke up, he thought he had the same power.
Alipoamka Alidhani ya kwamba alikuwa na nguvu zile zile,
His power had left him.
Nguvu zake zilikuwa zimemtoka.
Not that Samson was dead.
Si kwamba Samsoni alikuwa amekufa,
Not that Samson became a different person.
si kwamba Samsoni alifanyika mtu tofauti.
No.
Hapana, Samsoni yule yule,
The same Samson. No different eyes.
Hakuna macho tofauti.
The eyes were very bright.
Macho yalikuwa na uwezo Vile vile, lakini hakuwa na
Same bright. No power. Same bones.
Mwili ule ule, Kifua kile kile, Mwili ule ule na kimo, Lakini hana nguvu.
Same chest. Same body size. No power. That is why you have the same shape, good skin color, same academic papers, no job, no marriage, no wife, no nothing.
Ndio sababu kuna umbo ule ule, rangi nzuri ya ngozi, masomo yale yale, Lakini hakuna kazi, hakuna
It is going to be restored today.
Mungu anaenda kurejesha siku ya leo.
That is why for the first time
Ndio sababu kwa mara ya kwanza
in New Life history, Mavueni,
katika historia ya New Life hapa Mavueni Tunaenda kuwa na kesha
we are going to have a kesha. For the Abrahamic star.
Kwa ajili ya ibada ya nyota ya Abraham.
It won't be on Friday because we want everybody to be here.
Haitakuwa siku ya Ijumaa kwa sababu tunataka kila mtu ahudhurie,
Even those who are traveling to travel.
Hata wale ambao watasafiri watasafiri.
The day that we will begin our prayers in the night until past midnight to restore the star that we lost so that we can get it back.
Hiyo siku ambapo tutaanza maombi yetu katika masaa ya usiku mpaka tupite turejeshe nyota tuliyopoteza Ili tupate kuirejesha,
Because you are the same person, same body, same color skin.
kwa sababu wewe ni mtu yule yule, mwili ule ule, Ngozi ile ile rangi.
In fact, you are having new hairstyle.
Hata sasa uko na mtindo mpya wa nywele.
If at all you are a man, you've shaved like this.
Hata sasa unamenyoa kama huyu ndugu yako.
You have good deodorant.
Uko na mafuta manukato mazuri, Uko na kila kitu, gari lako, Nyumba yako,
You have everything. Your car, your house. But not even your wife can stay with you.
Lakini hata mke wako hawezi kukaa pamoja nawe.
Not even your children can listen to you.
Hata watoto wako hawezi kusikiliza,
Not even your ministry can move forward.
hata huduma yako Haiwezi kasonga mbele.
Only one day
Ni siku moja peke yake
that we are going to have the night here
tunaenda kuwa na mkesha hapa
and pray.
Tukiomba.
And all of us
Na sisi wote
will be in prayers.
Tutakuwa katika maombi.
I will guide.
Nitakuongoza.
Amen.
Amen.
That we will be in fasting
Tutakuwa katika mfungo
Saturday
siku ya Ijumaa, Jumamosi Mpaka Jumapili.
to Sunday. The prophecy that God will give you on that day
Unabii Mungu atakaokupa siku hiyo
Even if your witch is dead and is buried,
Hata kama mchawi wako alikufa na akazikwa,
God will revert that spirit of witchcraft.
Mungu ataondoa hiyo roho ya uchawi.
When you are asleep,
Wakati umelala, Samsoni,
Samson, they took your star and your power.
walichukua nyota na nguvu zako.
Listen to me.
Hebu nisikilize.
God did not have to create another human being.
Mungu hakuhitaji kutengeneza mwanadamu mwingine,
In fact, from the soil, God created one person.
kwa sababu kutoka kwa ardhi Mungu aliumba mtu mmoja peke yake.
From the soil up, God created one person.
Kutokana na ardhi Mungu aliumba mtu mmoja peke yake.
Mami, mzee ako wapi?
Mami, where is your husband?
Mzee ako wapi?
Hakuna mzee.
I don't have a husband.
That's why you are sleeping, mama.
Ndio sababu nalala,
So that you don't listen to what I preach.
ili usipate kusikiliza kile ninahubiri.
And when I finish, you wake up and you need the microphone.
Na nikimaliza kuhubiri unaamka kisha unaitisha kipaza.
When God created human beings, He created one person.
Wakati Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumba mtu mmoja peke yake.
He said, I'm not going to waste time.
Akasema sitapoteza muda tena.
If I want another person,
Iwapo ninahitaji mtu mwingine, nitamfanya huyu mtu alale.
I cause this man to sleep. I will do whatever I want.
Nitafanya chochote nitakachofanya, kwa sababu mtu wa awali yuko hapa ndani.
Because the original man is here. I don't need to create another original man.
Sihitaji kutengeneza mtu mwingine wa awali.
That's why when we sleep, we lose our marriages.
Ndio sababu tunapolala tunapoteza ndoa zetu.
When we sleep, we lose our ministry.
Tunapolala tunapoteza huduma zetu.
Delilah commanded Samson to sleep.
Delila akamwamuru Samsoni alale.
The man woke up and lost everything.
Samsoni akaamka akapata amepoteza kila kitu.
Everything.
Kila kitu.
That's why Mpango wa Kando will tell you to sleep in her house.
Ndio sababu mpango wa kando atakwambia ulale kwa nyumba yake.
When you sleep with Mpango wa Kando, you lose everything.
Unapolala na mpango wa kando kwa nyumba yake, unapoteza kila kitu.
You lose dignity, you lose everything.
Unapoteza heshima, unapoteza kila kitu.
You lose respect. You lose your family.
Unapoteza heshima, unapoteza familia yako,
You lose money. You wake up and you give everything to Mpango wa Kando.
unapoteza pesa, unaamka unampea kila kitu.
The title deeds you write in her name.
Hati miliki za shamba unaandika kwa jina lake, kwa sababu ulipokuwa umelala
Because when you are sleeping, she was busy sending vumbi.
alikuwa anatuma uchawi.
When you are sleeping, she's preparing tea in the morning.
Ulipokuwa umelala anakuandalia chai asubuhi.
Whatever she puts in tea, you don't know.
Chochote atakachoweka kwenye chai hautajua.
You wake up with your big chest and your big tumbo, and you drink tea with full of charms.
Unaamuka na kifua chako kikubwa na tumbo lako kubwa, na unakunywa ile chai ambayo imejaa madawa ambazo ziliwekwa pale usiku.
They were put there in the night. When you wake up, she calls you honey, baby.
Unapoamka anakuita honey, baby.
You respond positive like a fool
Unaitikia vizuri na furaha kama mpumbavu,
because your day has been commanded in the midnight.
kwa sababu siku yako tayari imeamuriwa usiku wa manane.
This Abrahamic star
Katika ibada ya nyota ya Abraham
will become your first Abrahamic star of spiritual change and power.
itakuwa ni nyota yako ya kwanza ya mabadilisho na nguvu za kiroho.
Now listen.
Sasa nisikize.
The Bible says
Biblia inasema
they shaved his hair.
wakanyoa nywele yake,
He became a slave and a prisoner.
akafanyika mtumwa na mfungwa,
But the hair began to grow.
lakini ile nywele ikaanza kumea tena.
May your spiritual hair begin to grow this week.
Naomba nywele yako ya kiroho ianze kumea tena wiki hii.
May your star begin to shine this week.
Nyota yako ianze kung'aa wiki hii.
They shaved the man.
Walimnyoa nywele yake,
He became a prisoner.
akafanyika mtumwa,
But the hair of his head
lakini nywele ya kichwa chake
began to grow.
ikaanza kumea tena.
He was blind, but in terms of power and strength, the man was not blind.
Alikuwa kipofu, lakini katika mambo ya nguvu na uwezo, Samsoni hakuwa kipofu.
What he could see spiritually,
Angeona kiroho.
though With eyes could not see.
Walio na macho hawangeweza kuona.
He could not see anything, but he could see power.
Hangeweza kuona chochote, lakini angeweza ona nguvu.
He could not see and feel the pillars,
Hangeweza kuona
but the man could feel the power within him.
lakini Samsoni angehisi nguvu ndani ya mwili wake.
He could not see physically,
Hangeona kiasili,
but he could see victory.
lakini angeweza kuona ushindi.
Then he told the boy who was guiding him,
Kisha akamwambia yule kijana aliyekuwa naye,
"Please take me to the two pillars of this temple."
tafadhali nipeleke kwenye nguzo mbili za ile hekalu.
And people are still laughing.
Na watu bado walikuwa wanacheka.
The man is blind, he cannot see.
Samsoni ni kipofu, hangeweza kuona.
This man is finished.
Huyu mtu ameisha.
They forgot
Wakasahau
when he was a prisoner
ya kwamba alipokuwa mfungwa katika masaa ya usiku, kabla wamlete katika
at night, before they brought him to the temple, the man was spiritually awake, communicating with God.
Alikuwa amefungua macho kirohoni, alikuwa anawasiliana na Mungu.
When they were sleeping, Samson was controlling the day.
Walipokuwa wamelala, Samsoni alikuwa anatawala ile siku.
In the morning, they took him to the temple.
Asubuhi Wakampeleka pale hekaluni,
Bring Samson to do some fun.
Wakamlete pale apate kufanya mambo fulani.
He said, "Please take me, show me the pillars."
Akasema, tafadhali nionyeshe zile nguzo
that controls a building with the capacity to carry 3,000 people at the upper roof.
Nguzo ambazo zinashikilia jengo ambalo lingehifadhi watu zaidi ya 3,000 hapa kwenye paa.
3,000 people could not cause the building to collapse.
Watu 3,000 Hawangeweza zamisha ama kuangusha ile nguzo.
But one man with spiritually immense power
Lakini mtu mmoja peke yake aliyekuwa na nguvu za ajabu za kiroho akaangusha lile hekalu na mikono yake miwili.
destroyed the temple with his two hands. Your star will shine again in the name of Jesus.
Nyota yako itang'aa tena katika jina la Yesu.
Your star will shine again.
Nyota yako itang'aa tena kwa jina la Yesu.
Take me to the pillars today.
Nipeleke kwa zile nguzo leo.
I cannot see, but I will beat my enemies.
Siwezi nikaona, lakini nitawashinda maadui zangu.
I am not beautiful, but I will be married.
Mimi sipendezi, lakini nitaolewa.
I don't have the papers, but I will be employed.
Sina mavyeti na makaratasi, lakini nitapata ajira.
I lack the required education, but I can run my business.
Ninahitaji masomo, lakini naweza endesha biashara yangu.
They said I am barren, but I will give birth to children.
Walisema ya kwamba mimi lakini nitazaa watoto.
Take me to the pillars of the temple.
Peleke kwenye nguzo za hekalu
Where their God, the Dagon was.
mahali ambapo yule mfalme wao Dagoni alikuwa.
On Saturday, we will destroy the altars and the pillars of the altars of Dagon.
Siku ya Jumamosi tutavunja madhabahu na nguzo na madhabahu za Dagoni,
Every altars of witchcraft.
kila madhabahu za uchawi.
Saturday, we will destroy the altars and the pillars of Dagon.
Siku ya Jumamosi tutaziharibu madhabahu na nguzo za Dagoni.
Your star must shine at night.
Nyota zetu usiku zitang'aa,
Your star will shine.
nyota yako itang'aa.
Those who lost it,
Wale waliopoteza, tafadhali njooni.
please come. Those who lack it,
Wasio nayo, tafadhali njooni.
please come. When Saul was in his house,
Wakati Sauli alikuwa kwa nyumba yake,
David was being anointed. When Saul was in his house, David was being anointed.
wakati Sauli alikuwa kwa nyumba yake, Daudi alikuwa anatiwa mafuta.
This time round, you are not going to lose.
Wakati huu hautapoteza, kuna mtu atapoteza.
Someone will lose. When the apostles were in Jerusalem,
Wakati mitume walikuwa kule Yerusalemu, walikuwa wamelala.
they were sleeping. God was sending Ananias to Paul.
Mungu alikuwa anamtuma Anania kwenda kule kwa Paulo.
I know I have the 12 apostles,
Ninajua kwamba niko na wale mitume kumi na wawili, lakini nahitaji mtume wa 13.
but I need the 13th apostle. May God anoint the 13th apostle this time.
Na Mungu atie mafuta mtume wa 13 wakati huu.
Jesus appointed the 12.
Yesu aliwateua kumi na wawili,
And when the 12th one messed up,
na wakati wale 12 walikosea, wale 11 wakasema,
the 11 said, "Let us appoint another one because our number must be 12."
na tumtie mafuta mwingine, kwa sababu idadi yetu lazima ikuwe kumi na mbili.
Our number must be 12.
Namba yetu lazima ikuwe kumi na wawili.
But God in his own wisdom, he said, "I'm appointing the 13th apostle.
Lakini Mungu katika hekima yake akasema, ninamtia mafuta mtume,
He will roar like a lion.
ataguruma kama simba,
I will give him the star."
nitampatia nyota.
Those who lost, come.
Waliopoteza, njooni,
Come for the great night.
kujeni kwa huo usiku mkuu.
Those who lost, come.
Waliopoteza, njooni.
Those who have nothing, come that you may have something.
Ambao hawana chochote, njooni ili mpate kitu.
Come.
Njooni.
Listen to me.
Nisikilize.
Even though they have gouged off out your eyes,
Hata kama wametoa macho yako, Samsoni, hakuna yeyote aliye kama wewe.
Samson, there is no one like you. Even now, there is a vacuum.
Hata sasa kuna nafasi.
Oh. Even though they have taken away your marriage,
Hata kama umechukua ndoa yako,
there is no better woman like you
hakuna mwanamke mwingine bora kama wewe kwa ajili ya mume wako.
for your husband. Even though he lives with another woman,
Hata kama anaishi na mwanamke mwingine,
the man is suffering in blindness.
mume wako anateseka katika upofu.
May your star be restored.
Nyota yako irejeshwe.
Samson, there is no better king like you.
Samsoni, hakuna mfalme mwingine kama wewe.
Don't give up.
Usikate tamaa.
You can beat them even minus your eyes.
Unaweza washinda hata katika upofu wako.
You don't need spirit, natural eyes to see.
Hauhitaji macho ya asili upate kuona.
You need the power.
Unahitaji nguvu.
What carries 3,000 people,
Jengo linalobeba ama kuhifadhi watu
you will destroy it alone, single-handedly.
utaliangusha na peke yako.
What they depend on, you don't depend on it.
Wanachokitegemea hautakitegemea wewe.
This time round, your enemies will perish, plus Delilah.
Wakati huu adui zako wataangamia pamoja na Delila.
Just be careful.
Kuwa mwangalifu
You don't make reckless prayers.
ya kwamba hautaomba maombi ovyo ovyo
Like Samson, let me die with them. No, you are not going to die with anybody.
kama Samsoni, ombe ati Hapana, hautakufa.
May your enemies perish.
Maadui zako na waangamie.
May your enemies lose.
Maadui zako na wapoteze.
You don't lose when they lose.
Hautapoteza wakati wao wanapoteza.
Stop being angry.
Wacha kuwa na hasira.
Be annoyed, but don't be angry.
Unaweza kuwa umekasirika, lakini usiwe na hasira.
You lost it at night
Ulipoteza usiku
and you've lost your eyes.
na umepoteza macho yako.
If God has the power to restore spiritual strength, He has the power to restore spiritual eyes.
Iwapo Mungu ako na uwezo wa kurejesha nguvu za kiroho, ana uwezo wa kurejesha hata macho.
They can burn your house, but they will never burn your ability to build a house.
Wanaweza choma nyumba yako, lakini hawatawaichoma uwezo wa kujenga nyumba.
They can destroy your ministry, but they will never destroy the ability to build the ministry.
Wanaweza haribu huduma yako, lakini hawataharibu uwezo wako wa kutengeneza huduma.
They cannot destroy the ability to minister.
Hawawezi wakaharibu uwezo wa kutumika.
I I told you God is coming for some people, but leave it there.
Niliwaambia kwamba kuna watu Mungu atawakujia, lakini tuachie hapo.
I think someone understands what I say.
Nafikiri kuna mtu anaelewa kile nilisema.
You understand?
Unaelewa?
I told you he would come for every individual.
Nilikwambia kwamba atakujia kila mtu kibinafsi.
You remember?
Unakumbuka?
Can someone remember what I said?
Kuna mtu anaweza kumbuka kile nilisema?
It is the beginning of the beginning.
Huu ndio mwanzo wa mwanzo.
It is the beginning of the beginning.
Ndio mwanzo wa mwanzo.
True prophets are measured by when their prophecies come to pass.
Manabii wa kweli hujulikana wakati unabii wao unatimia.
Not when they prophesy.
Sio wakati wanatabiri.
No.
Hapana.
When the prophecy comes to pass.
Lakini wakati unabii umetimia.
He said, he will come for every individual.
Akasema Atakujia kila mtu.
It was not a collective responsibility.
Haikuwa ni jukumu la watu wengi.
When you make a mistake, you make a mistake on your own.
Unapokosea wewe ndio umekosea wewe binafsi.
He has come.
Amekuja.
So he's going to execute his work.
Hivyo anaanza kutekeleza kazi yake.
Every individual.
Kila mtu binafsi.
I say to some people, he will knock at the door of your house.
Nilisema kwa watu wengine atabisha milango ya nyumba zao.
Whatever you lost, must be restored.
chochote ulichopoteza Lazima kirejeshwe.
Whatever you lost, must be restored.
chochote ulipoteza Lazima kirejeshwe.
Whatever you lost,
chochote ulipoteza
must be restored.
Lazima kirejeshwe.
He was coming, but now he has come.
Alikuwa anakuja, Lakini sasa amefika.
In fact, whatever you are hearing and whatever you are seeing,
Kwa kweli chochote unasikia na chochote unachoona,
he is preparing to execute his duties.
Anajiandaa kutekeleza kazi yake.
He has just stretched his legs.
Amenyosha mkono wake sasa.
He has not begun to move.
Bado hajaanza kutembea.
He will move.
Atatembea.
Amen.
Amen.
Listen to me, Joseph.
Nisikilize Yusufu.
Whatever they do to you
chochote watakachokufanyia hakitakuua,
will not kill you, but propel you to your destiny.
Lakini kitakusongesha katika hatima yako.
Listen, Joseph.
Nisikilize Yusufu.
You are a tiny boy, yes.
Wewe ni kijana mdogo ndio,
but you have the brightest star.
Lakini uko na nyota inayong'aa zaidi.
Joseph, you are not wrong.
Yusufu hajakosea.
Your problem is the star.
Lakini tatizo lako ni nyota yako.
But whatever they do,
lakini chochote watafanya,
nobody can stop the star from shining.
Hakuna yeyote anayeweza kuzuia nyota ising'ae.
Even when you cover it, it will just shine inside the blanket.
hata kama utaifunika, Bado itang'aa pale ndani.
And when people are tired of darkness,
na wakati watu wamefunikiwa katika
they will uncover the star.
Watatambua ile nyota.
Samson, you are not dead.
Samsoni, haujakufa.
And you don't need eyes to fight.
Na hauhitaji macho ili upate kupigana.
You need Power to win.
Unachohitaji ni nguvu upate kushinda.
You don't need the papers you are looking for.
Hauhitaji vyeti ya makaratasi ambayo unatafuta.
You don't need those papers
Hauhitaji hizo vyeti vya makaratasi
that they are telling you
ya kwamba wanakuambia
that you must have the passport
ya kwamba lazima ukuwe na cheti cha kusafiri
for you to travel somewhere,
ili upate kusafiri katika nchi fulani,
to succeed.
Ili ufanikiwe.
People will go to their embassies.
Watu wataenda katika ubalozi wao.
And people will go to their ministries of immigration
Na watu wataenda katika huduma ama wizara za uhamiaji watafute pasipoti ili wapate kuja wakutembelee.
to look for passports to come to visit you. You will not look for the passport.
Hautaenda kutafuta pasipoti wewe.
The Bible says the Queen of Sheba went to visit the king.
Biblia inasema ya kwamba Queen wa Sheba alienda kumtembelea mfalme,
Not the king visiting the queen.
sio mfalme akimtembelea malkia, lakini malkia akaenda pale akibeba zawadi kumpelekea Solomoni, na alipofika
The queen carried presents and gifts to take to Solomon. And when she arrived, she said, "Excuse me, sir.
akasema, tafadhali bwana, chochote nilikuwa nacho, chochote niliambiwa,
Whatever I heard, whatever I was told, is not a quarter of your wisdom.
hata sio thuluthi ya hekima yako.
I am blessed that I have come to see you.
Mimi nimebarikiwa, lakini nimekuja nipate kukuona.
Happy are your servants.
Nakuja, wafanyikazi wana furaha ni wale wanaotumika chini cha mamlaka yako,
Happy are those who minister under your authority. They will come."
watakuja.
They will look for the passport.
Watatafuta pasipoti.
When David became the king, Israel became a good land.
Wakati Daudi alifanyika mfalme, Israeli ikafanyika nchi nzuri.
When Solomon became the king, everybody supplied Solomon with good things.
Wakati Solomoni alifanyika mfalme, kila mtu alipatia Solomoni vitu vizuri.
When Ahab became the king, Israel was destroyed.
Wakati Ahabu alikuwa mfalme, Israeli iliharibika.
You need a good man to change a bad land to a good land.
Unahitaji mtu mzuri abadilishe nchi nzuri, ifanyike nchi nzuri.
You don't need a bad land or a good land.
Hauhitaji mtu mzuri,
You need a good man.
unahitaji mtu mzuri,
A man with a star to make light shine upon the land.
mtu aliye na nyota, afanye nyota ing'ae juu ya nchi.
God created the earth first. He did not create the star.
Mungu kwanza aliumba nchi, hakuumba nyota kwanza,
Then he created nothing else.
kisha hakuumba chochote kingine.
Number two,
Jambo la pili,
may there be light.
na kuwe na mwangaza.
So don't look for job.
Usitafute kazi, nafasi za kazi zipo.
Jobs are there. God has created the opportunity.
Mungu ametengeneza zile nafasi.
You need light to see.
Unachohitaji ni mwangaza upate kuona.
You know that some days back I was asking my ministers,
Nyakati zingine zimepita nilikuwa nauliza watendakazi wangu, je, umeolewa?
are you married? No.
Hapana.
Are you married? No.
Umeolewa? Hapana.
Are you married? No.
Wewe umeolewa? Hapana.
Are you married? No.
Wewe umeolewa? Hapana.
Are you married? No.
Umeolewa? Hapana.
Then during the night we had a meeting here.
Kisha jana usiku tulikuwa na mkutano hapa,
I asked the young men who are not married
nikauliza wale mabinti ambao hawajaolewa
and the young ladies who are not married,
na wale vijana ambao hawajaolewa, je, kwani hamuonani hapa?
can't you see each other here? This is how blind you are.
Hivi ndivyo mlivyo wapofu, vipofu.
Isn't this lady beautiful?
Huyu binti simu anapendeza, na wewe huyu mwanaume hapendezi,
And you girl, is this man not handsome? And you are still looking at the sky.
na bado mnaangalia kule angani.
Here is the star.
Nyota iko hapa.
A man tells me, Pastor, pray for me to marry.
Mtu akaniambia tafadhali mchungaji niombee nioe,
And the woman is telling me, Pastor, pray for me to be married.
na mwingine akaniambia mchungaji tafadhali niombee,
Why these people are two ministers in the same ministry?
ilhali hawa ni watendakazi wawili katika huduma moja.
Something is wrong upstairs.
Kuna kitu iko na shida mahali.
Food is asking, Pastor, pray for me to be eaten.
Chakula kinauliza, tafadhali mchungaji niombee nipate kuliwa.
And the person is saying, pray for me to have food.
Na yule mtu anasema niombee tafadhali nipate chakula.
Food on the table, a person seated on a chair.
Chakula kiko kwa meza na anayekula ako pale ameketi kwa kiti.
What do you do?
Utafanya nini?
Because you don't have eyes, you can't see the food.
Ni kwa sababu hauna macho ndio sababu hauoni kile chakula.
When you touch the table, you touch the spoons.
Unapoguza meza unaguza vijiko pale.
Imagine ministers, single, men and women, beautiful and figure 8, even figure 7 if you want.
Hebu fikiria, watendakazi hawana ndoa, wanaume na wanawake, wanapendeza, wako na umbo nzuri, hata umbo nzuri kabisa,
Handsome and strong young men,
vijana ambao wanapendeza na wako na nguvu,
beautiful chocolate colored girls.
wasichana ambao wako na roho rangi,
One tells you, "Pastor, pray for me to be married."
waniambia mchungaji, tafadhali niombee, nataka kuolewa.
Another one tells, "Pastor, pray for me to marry."
Tafadhali mchungaji niombee, nataka kuoa.
Can't you see this person?
Kwani hauoni huyu mtu?
The Bible says they had eyes, but they could not see.
Biblia inasema kwamba walikuwa na macho lakini hawangeweza kuona.
It's like a foolish husband going for a prostitute who belongs to everybody, and you leave your clean wife.
Ni kama mume mpumbavu akiendea ukahaba ambaye ni wa kila mtu mtaani na anamwacha mke wake ambaye ni msafi.
Foolish husband. Take it to TikTok.
Mpeleke kule, unaweza weka TikTok.
Post it on TikTok. Say PASTOR EZEKIEL has called Mpango wa Kando foolish. How can a man
Mwanaume atawezaje
abandon his holy and clean wife,
amwache mwanamke wake mtakatifu na msafi
go and pay a prostitute?
aende akamlipe kahaba?
Foolish husband.
Mwanaume mpumbavu.
Will you take me to prison because of that?
Mtanipeleka jela kwa sababu ya hiyo?
Your wife is clean, prayed for, anointed by God, made in heaven for you,
Mke wako ni msafi, ameombewa, ametiwa mafuta na Mungu, ametengenezewa mbinguni kwa ajili yako,
created in your image.
ameumbwa katika umbo wako.
Because Adam said, "This is my bone and this is my flesh."
Kwa sababu Adamu alisema kwamba hii ni damu yangu, mwili wangu.
And you go for somebody, you pay somebody who belongs to everybody,
Kisha unamwendea mtu, unamlipa mtu ambaye anaenda na kila mtu,
and you call yourself wise.
na unasema ya kwamba wewe ni mwerevu.
A foolish man.
Mwanaume mpumbavu.
Take it to TikTok.
Mnaweza ika TikTok,
You curse a prostitute.
unaenda unachukua kahaba,
You call her baby, sweetie, peremende.
unamuita baby sweetie peremende, kisha unamlipa, unamsomesha watoto wake ambao sio watoto wako.
And you pay her. You educate her children who are not your children. And when your wife calls you to pay school fees,
Na wakati mke wako anakupigia simu ulipe watoto,
you tell her, "You foolish woman, don't call me again."
unasema wewe mwanamke mpumbavu, usinipigie simu tena.
She's not a foolish woman.
Yes, yes, mwanamke mpumbavu, yeye ni mwanamke mwerevu, wewe ndio mwanaume mpumbavu.
She's a wise woman. You are a foolish man. Take it to TikTok.
Wekeni TikTok.
The star of marriage was taken long time ago.
Nyota ya ndoa ilichukuliwa kitambo.
Another woman lives with a man who is not her husband.
Mwanamke mwingine anakutana na mwanaume ambaye si mume wake,
You tell her, "I want to pray for you, go back to your marriage."
namwambia kwamba nataka kuombea urudi kwa ndoa yako.
She tells you, "Pastor, I don't want that man. No, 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 no.
Anasema hapana,
I don't want that man. No."
hapana, sitaki mwanaume.
Don't you see you are wasting time? This is not your husband.
Hauoni kwamba unapoteza muda wako? Huu si mume wako.
The man is a fool. You become a fool.
Wewe yule mwanaume ni mpumbavu, hata wewe umefanyika mpumbavu. Sasa
Where will you take me today? To prison or to TikTok?
mtanipeleka wapi? Ni kwa jela ama kule TikTok?
The man has left his family.
Yule mwanaume ameacha familia, hata wewe pia umeacha familia, alafu mnashikilia vitu ambazo hazifai
You've also left your family. Doing nonsense. And you don't want me to preach to you.
na hutaki nikuhubirie.
You've left your biological children.
Umeacha watoto wako uliowazaa,
You take care of someone's children.
Unasomesha watoto na kuwalinda watoto wa mtu mwingine.
And you call them my boys, my girls.
Na unawaita watoto wangu, watoto wangu.
Listen to me.
Nisikilize.
Even the babies of a hyena, when they are born, they look like dogs.
Hata watoto wa fisi wakati wanazaliwa wanaonekana wanafanana na mbwa, lakini sio jibwa.
They are not dogs. They will eat you when they mature.
Watakapokomaa watakukula.
Even the babies of a leopard, they are harmless.
Hata watoto wa chui Hawawezi kukudhuru, hawawezi wakakudhuru, lakini wakikomaa utafanyika chakula wewe.
They can't harm you. But when they mature, you will become food. Oh. Even kunguru looks like a harmless bird.
Hata even ravens
But Mombasa kunguru eats flesh.
inaonekana kama ndege ambaye, lakini akikomaa, kumbuka ya kwamba kunguru anakula nyama, watakula kuku zako.
They will eat your chicken. Amen.
Amen.
Amen. Every lost glory must be back.
Kila utukufu uliopotea lazima urejee.
Every lost and covered star must shine again.
Kila nyota iliyopotea na kufunikwa lazima ing'ae tena.
Every shaved hair will grow again.
Kila nywele iliyonyolewa itakuwa tena.
Listen to me.
Hebu nisikilize.
You don't need a new business.
Hauhitaji biashara mpya, unahitaji kurejeshewa nguvu zako.
You need your power back. You lost the power to acquire wealth. You did not lose your business.
Ulipoteza uwezo wa kupata mali, wala haukupoteza biashara.
You lost the power to maintain your marriage. You did not lose your husband. He's the same man.
Ulipoteza uwezo wa kukaa katika ndoa yako.
He's still roaming around.
Mume wako ni yule yule, bado anatembea tembea.
You lost the power for employment.
Ulipoteza nguvu za kuajiriwa.
Imagine, how can you be sacked and one is employed the same day?
Hebu fikiria, unawezaje futwa kazi na mtu mwingine aajiriwe siku hiyo hiyo, na uko na vyeti vyetu vya masomo?
And you have your papers. What went wrong?
Shida iliingilia wapi?
Your star will be restored in Jesus' name.
Nyota yako itarejea kwa jina la Yesu.
Can you ask yourself, when you are being sacked and someone is being employed in your same position,
Hebu jiulize swali, wakati ulikuwa unafutwa kazi alafu mtu mwingine anaajiriwa katika nafasi yako, wewe umekufa?
are you dead? You are not dead.
Haujakufa.
Samson,
Samsoni,
Samson, never sleep again.
Samsoni, usiwahi lala tena,
Stay awake in the midnight.
kaa macho usiku wa manane.
Samson, Delilah is not as beautiful as you think.
Samsoni, Delila hapendezi na si mrembo vile unafikiria.
Delilah is a scammer.
Delila ni mtu ambaye anapanga, yeye ni kahaba.
She is a prostitute. Listen to me, my daughter.
Nisikilize binti yangu,
That man is not your husband.
huyu mwanaume sio mume wako,
She will use you and he will use you and dump you.
atakutumia na akutupe,
May your star shine again.
na nyota yako ing'ae tena.
Where you put your ministry is not a bad place.
Mahali umeweka huduma yako sio mahali pabaya.
No.
Hapana,
You've lost power.
ulipoteza nguvu.
Some of you, you have ministry papers.
Wengine wenu mko na vyeti vya huduma.
I'm having problems with my papers,
Ni mimi niko na shida na makaratasi yangu,
but I have the ministry.
lakini niko na huduma.
My papers are having issues,
Makaratasi yangu yako na matatizo,
but you've come to listen to me.
lakini mmekuja hapa kunisikiliza mimi.
People discuss about my papers.
Watu wanajadiliana kuhusu vyeti na makaratasi zangu.
I wish they could discuss about you.
Natamani wangejadiliana kukuhusu wewe,
Because if I have the papers minus the power, you won't be here.
kwa sababu iwapo niko na makaratasi bila nguvu hamtakuja hapa.
May God give us the power first.
Na Mungu kwanza atupatie nguvu.
When you have the power,
Wakati uko na nguvu,
when you have the papers, go for the power.
wakati umepata makaratasi, enda upokee nguvu,
Because you have the engine.
kwa Kwa sababu uko na ile engine, Haina nguvu.
There is no power. But when once we have the power, we will buy the engine.
Lakini wakati uko na nguvu, Utanunua kila kitu.
What did they take?
Walichukua nini kwako?
When they take your academic papers,
Wakichukua vyeti vyako vya masomo,
they will use your papers, but they cannot do what you can do.
watatumia makaratasi, Lakini hawawezi wakafanya kile wewe unaweza fanya,
Because papers themselves cannot do what you can do.
kwa sababu wako na makaratasi wao Hayawezi akafanya kile wewe unaweza fanya.
Amen.
Amen.
Can't you see?
Hauoni wewe
Mpango wa kando, they don't need papers, they need the power.
ya kwamba mpango wa kando hahitaji makaratasi, anachohitaji ni nguvu?
Can't you see?
Wewe hauoni?
Can't you see?
Hauoni wewe?
Come for the power.
Kuja upokee nguvu.
Witches will never come for your papers.
Wachawi hata kuja kuchukua makaratasi yako.
You will see in your dreams losing your papers.
Lakini katika ndoto utaona ukipoteza makaratasi yako.
But practically your papers will be there.
Lakini kiasili makaratasi yako yatakuwa pale.
Again, spiritually you've lost.
Tena kiroho umepoteza.
At the appointed time,
Katika wakati uliopangwa,
7 times that you don't know means 7 years.
mara 7 ya kwamba haujui, Inamaanisha kwamba ni miaka 7.
The king shall have lost his kingdom and his throne.
Mfalme atakuwa amepoteza uwezo wake na ufalme wake.
Listen to me.
Hebu nisikilize.
I know you lost your job, but you did not lose your papers.
Najua ulipoteza kazi yako, lakini haukupoteza vyeti vyako.
You lost the power to be employed.
Ulipoteza ile nguvu ya kuajiriwa.
You lost your church, but you didn't lose your papers.
Ulipoteza kanisa lako, lakini haukupoteza makaratasi yako.
Your theological papers, you have them.
Uko na vyeti vya theolojia.
Where is my son from Zambia? Where are the papers?
Mwanangu kutoka Zambia, iko wapi makaratasi?
Who else has the papers?
Nani mwingine ako na makaratasi ya masomo?
Now you don't have the paper. Marriage certificate.
Vyeti vya ndoa
You don't have.
Hauna.
I don't know where my marriage certificate is, but I have Pastor Sarah.
Mimi hata Si mchungaji hajui mahali cheti chake cha ndoa kiko, lakini ako na mke wake Pastor Sarah.
It is somewhere in the house. I don't take care of the certificate. I don't. I take care of Sarah.
Yeye huwa hatunzi cheti cha ndoa, lakini anamtunza mke wake Pastor Sarah.
These are the papers for what?
Haya ni makaratasi ya nini?
School.
Ya shule.
When did you finish?
Ulimaliza shule lini?
2012. University.
Chuo kikuu.
So you are a graduate.
Hivyo wewe umehitimu na degree.
What did you study?
Ulisomea nini?
Business management.
What are you doing?
Unafanya nini kwa sasa?
Now.
Currently, I'm unemployed.
Unemployed.
Yes.
Haujaajiriwa.
Why don't you do business while you've done business management?
Kama umesomea usimamizi wa biashara, si ufanye biashara basi?
Okay.
You study to be a pastor while you want to be employed as a pastor.
Umesomea kuwa mchungaji hilhali wewe unataka uajiriwe ufanyike uwe mchungaji.
Have you got something?
Yes.
Umeelewa kitu?
Have you got something?
Umeelewa kitu hapo?
Yes.
You study to be a pastor,
Unasomea kuwa mchungaji,
but you take your papers to be employed as a pastor.
lakini unapeleka makaratasi yako uajiriwe kama mchungaji.
So you don't know why you went to school.
Hivyo hata hujui kwa nini ulienda shuleni.
Did you go for attachment?
Ulienda kwa attachment?
Not yet.
No, no attachment.
Yes.
Why?
Ni kwa nini?
How did you qualify?
Ulihitimu namna gani?
It's a diploma in business management.
Even in diploma, you go for attachment.
Hata katika diploma unaenda kwa attachment.
I didn't go.
You didn't go.
Yes.
Brother. Look at these people.
Hebu watazame hao watu.
They have not asked me for my qualifications.
Hawajaniitisha vyeti vyangu vya masomo.
They are asking me for Jesus.
Wananiitisha Yesu.
Today I preach in English and they are not offended.
Leo ninahubiri katika lugha ya Kizungu na hawakwaziki.
Are you still looking for a job?
Bado unatafuta kazi?
You don't know.
Haujui.
Yes, I
Wait, wait, wait. If you don't know, wait, wait. I'll be back.
I'm looking for a job.
Iwapo haujui basi ngojea.
I'm sorry. Amen.
Amen.
Papers. For what?
Makaratasi ya nini?
Academic.
Vya masomo.
When someone is sent home from his workplace
Wakati mtu amefukuzwa kazini akaenda nyumbani
and another one is put there in an acting capacity,
na mwingine amekuwa hapa katika hali ya kushikilia,
it means that position is vacant.
Inamaanisha kwamba ile nafasi bado iko wazi.
Amen.
Amen.
Which year did you graduate?
Mwaka gani Ulihitimu mwaka gani?
Last year.
Jobless.
Yes.
Hauna kazi.
Looking for job.
Yes.
You've done business.
Yes.
So you want to manage someone's business.
Hivyo unataka kuendesha biashara.
Yes. For now, I want to at least gain some knowledge.
What did you gain from the university?
Ulipata nini katika chuo kikuu?
Knowledge, but I want to do practicals at least.
You went for attachment.
Yes, I did.
Okay. I run the hotel, the church.
Huwa naendesha hoteli, kanisa.
I've never gone to a church like this.
Sijai kuona kanisa kama hili.
In my life, I've never seen a church of this size.
Katika maisha yangu yote sijaiona kanisa kama hili.
I've never seen a church in this vicinity.
Sijaiona kanisa katika haya maeneo.
Such area.
Katika haya maeneo.
Bush, clear it, build a ministry.
Msituni, ni unafyeka, Unafanya huduma.
I've never seen anybody doing that.
Sijaiona mtu hata mmoja akifanya hivyo.
I've never gone to a place like that.
Sijaienda mahali kama pale.
Where did I get it?
Hii nilipata wapi?
Where did I get the experience?
Huo ufahamu nilitoa wapi?
My daughter.
Mtoto wangu.
Stars do not look for experience on how to shine.
Nyota hazitafuti jinsi ya kung'aa.
Stars will never go for attachment.
Nyota haziendi kwa attachment.
The moment they are attached, they are employed.
Wakati zimeunganika, Zimeajiriwa.
Because they will shine.
Kwa sababu lazima zitang'aa.
I married Pastor Sarah when I was not married and she was not married already.
Mchungaji alioa mke wake Pastor Sarah wakati hawakuwa wameoana na hakuwa ameolewa.
Nobody taught us how to live in marriage.
Hakuna yeyote aliyewafunza jinsi ya kuishi katika ndoa
Up to now.
mpaka leo.
And some of you, you go for marriage counseling.
Na wengine baadhi yenu mnaenda katika ushauri wa ndoa
And you think of hanging yourself.
Na bado mnafikiria jinsi ya kujitia kitanzi.
Stars, once they are up there, they are not worried about the clouds.
Nyota wakati ziko kule juu Hazishangai ama kukuwa na shaka juu ya mawingu yatatoka,
The clouds will pass, but the stars will shine. The star will shine.
Lakini nyota bado itang'aa.
This is your paper.
Hii ni cheti chako,
I will give you another paper.
Nitakupatia karatasi nyingine.
Okay.
Amen.
I don't work with these ones.
Huwa sifanyi kazi na vyeti na makaratasi.
I work with these ones.
Ninafanya na hizi ziko hapa juu.
I don't use this face or this body to judge.
Huwa situmii hii sura ama huu mwili ili nifanye uamuzi wangu.
I judge from above.
Ninafanya uamuzi kutoka juu.
And if I judge you from here to the end,
Na nikifanya uamuzi kutoka hapa mpaka kule mwisho, Bado sitakosea.
I'll still be right. Can we try?
Unaweza jaribu?
Amen. My daughter,
Mtoto wangu,
these things qualifies you
hizi vitu zinakufanya uhitimu ufanye kazi taalamu yako kiofisi na uendeshe
to undertake your career professionally and run By the government.
Uendeshe kutoka na serikali.
But there are people who have spiritual papers to run business.
Lakini kuna watu walio na makaratasi ya kiroho ya kufanya biashara.
But you people, you have the papers to manage their business.
Lakini nyinyi mko na makaratasi ya kusimamia biashara zao.
Who is the boss?
Ni nani ambaye ni boss?
I'm the boss.
The owner of the business or the one who runs the business?
Mwenye biashara ama anayeendesha biashara?
Who is the boss? The one who pays you your salary or you?
Bosi ni nani? Anayekulipa mshahara ama ni wewe?
Ni mimi.
I believe you are trained to run your business.
Ninaamini ya kwamba ulifundishwa uendeshe biashara yako mwenyewe.
I'll be back
Nitarudi
and you will never look for a job. A job will look for you.
na hautawahi tafuta kazi, lakini kazi zitakutafuta.
Nobody trained me on how to raise children.
Hakuna yeyote aliyenifunza jinsi ya kulea watoto.
Once I lose the star of managing my house, I can't manage anything.
Wakati nimepoteza ile nyota ya kuendesha nyumba yangu,
Pastor Sarah will go, my children will corrupt themselves.
siwezi endesha chochote katika nyumba yangu. Mke wa mchungaji ataenda, watoto watapotea.
Samson did not lose his hands.
Samsoni hakupoteza mikono yake, alipoteza macho yake peke yake, macho yake ya asili.
He only lost his eyes, his physical eyes. But one thing very precious that he lost is power, the star.
Lakini kitu kimoja cha thamani sana ambacho alipoteza, nguvu zake, nyota.
You've not lost your academic papers. Imagine there are people who are employed in Kenya in acting capacity,
Hebu ifikiria kwamba kuna watu wameajiriwa Kenya katika nafasi ya kushikilia nafasi za usimamizi, lakini sasa wewe uko hapa,
managerial positions. But here you are, university graduate, second class honors, upper division.
umehitimu katika chuo kikuu, umepata nafasi ya juu katika kiwango cha juu,
You qualify until I can give you this kagota.
unatimia mpaka lazima nikusalimie.
Do you know that the late Honorable Njenga Karume was not that educated?
Unajua kwamba Mheshimiwa Njenga Karume ambaye alikufa, ambaye alituacha, hakuwa amesoma sana?
Do you know that Bill Gates is not that educated?
Yes, yes.
Unajua kwamba Bill Gates hajasoma sana?
Yes, I know.
Do you know that?
Unajua?
I know.
Do you know that the Chinese billionaire is not that educated?
Unajua kwamba yule Mchina ambaye ni bilionea hajasoma vile?
Yes.
You know?
Yes. He dropped out,
Unamjua?
Yes.
yes.
What is his name?
Anaitwa nani?
Jack
Jack Ma.
Jack Ma.
Wang, yeah.
Do you know that Ezekiel is not that educated?
Unajua kwamba mchungaji Ezekiel hajasoma vile?
Not that education is bad.
Si kwamba masomo ni mabaya.
Education is very important.
Masomo ni ya muhimu sana.
I won't have been speaking in English.
Tazama, nimekuwa nazungumza Kizungu,
But because of education, I can speak in English.
lakini kwa sababu ya Kizungu naweza zungumza Kizungu.
But what I give you in English is more than English itself.
Lakini ninachokupa katika lugha ni bora zaidi kuliko lugha ya Kizungu.
English is just a package.
Kizungu ni kifurushi tu,
But what is packaged
lakini kilichofungwa
is more important than the package itself.
ni cha muhimu zaidi kuliko kila kifurushi ambacho kinafunga.
When the container is more precious than the content,
Wakati container ni ya thamani kuliko kilicho ndani,
the value of the container plus the content depreciates.
thamani ya container na kile kilicho ndani kinashuka chini.
Amen.
Amen.
Na mimi ni mtu amesaidika.
I believe somebody has been helped.
No. Today we start from that side.
Today, leo tunaanzia pande hii nyingine.
Leo tuanzie kule.
Let us begin from this side today.
Ijapokuwa hawa watu wamekuwa wazuri sana kwangu tangia nianze kuhubiri. Thank you so much.
Even though these people have been so good to me since I started preaching, asanteni sana.
Mwanangu, unajua unafanana na huyu
My daughter, do you know that you look like this one in life?
katika maisha? Hustle.
Kung'ang'ana.
Yes. Can I put it as a father?
Nikuambie kama baba,
Too beautiful to be married.
uko mrembo sana kuolewa.
Mami, unashangaa?
Are you surprised?
Huo ndio kweli.
That is the truth.
Imagine siwajui nyote, lakini nawajua kiroho.
Can you imagine? I don't know all of you, but I know you spiritually.
Karibu tuongee.
Let us talk.
Okay, asifiwe Yesu.
Amen.
Sasa nimekuja kuvunja madhabahu ya divorce, alafu kuna magonjwa kwetu. It has struck like for three generations.